Mtu ambaye aliyedhulumu siku ya Kiyama atakuwa anahangaika tu, atakuwa yuko tayari kufanya chochote, almuhimu kwamba yeye aokoke, kwa sababu hakuna njia ya kuokoka. Usije ukadhani kwamba mtu labda ulimdhulumu hapa duniani ukachukua 1000 kwake yeye, au ulimuibia 10,000, ukadhani labda siku ya Kiyama yule mtu ikiwa utampa milioni 1 basi atakuwa tayari kukusamehe. Hakuna jambo hilo katika maisha ya akhira. Maisha ya akhira ni maisha mengine kabisa, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Siku ya Kiyama hakuna mtu ambaye ataweza kumnufaisha mwingine. Yani mtu atakuwa tayari kuwatoa wale ambao labda walikuwa wakimnufaisha katika maisha ya dunia, awatoe ili apate kuokoka yeye kutokana na moto wa Jahannam. Mpaka baadhi ya maulama wanasema mtu aliyekuwa kadhulumu siku ya Kiyama, kila anapowaona wale jamaa zake, marafiki zake, yeye atakuwa anawakimbia kwa sababu anaogopa asije akamkamata akamwambia fulani, bwana ulinidhulumu wewe, bwana ulichukua pesa yangu, bwana wewe ulinipora sijui mali yangu, ulichukua ardhi yangu. Mtu atakuwa anakimbia kila anapowaona wale watu ambao anaowajua.